Kubwa zaidi sasa, nyinyi wanachama, ni kipi ambacho mnachokitaka?
Sisi tunataka mkutano tena, ndio tunataka itisha mkutano tena, tupambane naye hapo,
Mkutano. Kwani kanuni zinasemaje kwenye kuitisha mkutano?
ndio tutatoa hoja zetu. Yani asikilize hoja za wanachama ambacho leo hajakifanya.
Kwa ina maana
Kaondoka, katutoroka hapo. Muuni huyu katutoroka, katutoroka huyu muuni.
Kawatoroka kamaliza mkutano. Kawatoroka kamaliza mkutano. Lakini mkutano sikamaliza mbele yenu.
Amemaliza wapi? Katoroka. Amesema nafunga kikao, katoroka huyu muuni.
Baada ya kujadiliwa ajenda zote.
Huyu muuni huyu tunamtaka aje tena hapo tudili naye.
kwa namna hii nataka mdhihirishe kwamba sio mwenyekiti ambaye mnamhitaji nyinyi.
Sio huyu hafai kuwa kiongozi, hata serikalini hafai huyu. Ndio maana hata ubunge alikosa huyu. Huyu hafai kuwa kiongozi.
Yale
Leo Watanzania wamedhihirisha kwamba kweli huyu hafai. Sisi unajua mwandishi nilikuwa napiga kelele kila siku, mimi ndio nilikuwa namtukana kila siku. Leo umedhihirisha hapo kwamba kweli huyu muuni.
hamjaridhishwa na yale ambayo yamezungumzwa mwanzo hadi mwisho,
Hatujapitisha mwandishi, sisi tulitakiwa tupitishe ajenda ambazo zinajadiliwa.
Ndio. Ndio bwana, pole sana.
lakini bajeti imetoka na namna ambavyo umesikiliza vizuri,
Dada, bajeti na nini hayo yote sawa, alichoongelea ile kuhusu mabadiliko ndio hicho mimi nachoongea, ndio.
Ya uendeshaji wa klabu.
nyinyi mlitakaje?
Sasa ye angetupa nafasi tungejua la kumuuliza.
Sasa hii nafasi ya kwenye media anaona, tuambie nyinyi mlitakaje?
Maswali yako yalikuwa yapi kwani?
Sasa maswali yangu kwamba alivyoleta mabadiliko hayo, kwa mfano kwenye uwekezaji, je, kwenye uwekezaji Mo ana shida gani? Yaani wanampiga mita Mo.
Kwani kuna siku kuna wanachama ambao wanasema kwamba mwana matatizo?
Ndio hapo sasa, ndio hao wachawa hao, hao ndio wahujumu wa timu. Wana pasenti zao, wanataka kuleta watu wao, ndio wanataka kuihujumu Simba, ndio hao, ndio maana katukimbia.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi dukuduku lenu mmesikia taarifa mpya kwamba katiba mpya inamtaka mwenyekiti wa klabu ndio awe mwenyekiti wa bodi ya
Wewe mwandishi, wewe mwenyekiti wa mwanachama muuni namna huu kiasi hicho, huyu muhuni mtapeli. Leo tumeweka mwenyekiti wa bodi, anastahili kweli? Ndio aimalize Simba kabisa.
Ngoja Muhindi, shusha kidogo jazba. Najua una hasira. Wewe ni moja wa watu ambao una uchungu sana na Simba yako.
Sana sana wanafunzi.
Leo mmeonekana mkiwa na kelele na humtaki mwenyekiti, lakini hoja zote ambazo zimezungumzwa ni kuhusiana na Mohamed Dewji kuongezewa sasa wawekezaji wafike watatu. Lakini pia mwenyekiti yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa bodi, yeye ndo atakuwa mwenyekiti top, mwenyekiti wa klabu.
Wewe Friji, muhuni huyu, huyu muhuni, huyu muhuni tumeweka mwenyekiti wa bodi.
Angalia mbele, angalia kamera. Muuni kivipi?
Huyu muhuni huyu ambaye amekimbia kikao. Haiwezekani. Alafu unajua nini Friji, kwamba leo sisi tulikuwa na hoja, kwa mfano kama ninyi mnasema wawekezaji wale sisi tulikuwa na hoja kwamba kama mnataka wawekezaji watatu basi Mo achague wawekezaji wengine wawili anawataka yeye. Ndio ilikuwa hoja yetu kumuuliza mshenzi huyu.
Kwa hamjapata nafasi ya kuuliza maswali, hamjaruhusiwa.
Ndio hicho kilichofanyika, muhuni huyu.
Lakini kila mwanachama mmoja mmoja si alikuwa anatoa hoja zake?
Hiyo hoja sio katika ya mabadiliko, mwandishi, jaribu kunielewa. Sisi tulikuwa tunataka tuongee naye, tumuulize kuhusu mabadiliko ya katiba. Zipo tu kwanza tuongee. Kama hiyo, kwa mfano nikwambie kwamba wanataka wawekezaji watatu. Huyu muhuni anataka awe mwenyekiti wakati hata senti 5 hachangii kwenye Simba. Yaani wewe unataka uwe juu ya mwekezaji. Kwani wewe una akili zako timamu?
Kwa namna hii unaiona Simba ikifika mbali.
Ifike wapi mbali na viongozi kama hao?
Kwa hiyo huna matumaini kabisa na Simba yako kwa namna ya uongozi.
Mimi sina imani na huyu. Huyu mimi toka zamani sina imani naye. Huyu ni chawa. Huyu katumwa. Huyu hujumu Simba. Huyu mangungu huyu.
Sawa nani?
Chawa wa Yanga huyo, katumwa. Huyu katumwa.
Na kusema huyu ndo jasusi mwenyewe.
Ndio huyo. Ndio huyo anavudisha majezi kila kitu huyo huyo.
Anampa kama sio?
Leo anakimbia kikao. Umeona wapi anakimbia? Mwenyekiti anakimbia kikao.
Shukrani Muhindi bwana.